Ya mwanamke yanaanzia wapi? Kifuani, kamshipa kale kanashuka mpaka kule bondeni. Ni mishipa mitatu, miwili inaanzia kifuani, lakini kwa baba inaanzia mgongoni mpaka inakuja mbeleni, alafu kuna sehemu Mwenyezi Mungu akafanya solution tepo pale tunaita jando. Kule mbele ndo kuna sensa za hisia zote. Ole wako we unayefanya alistimnabi mubashara, unaijichua kwa mkono, umejaza vikopo ndani, utafikiri unauza mafuta. Shida yako inayotokea, hata mtu akiwa na mke wa kawaida akifanya tendo pale, akimaliza akienda muda ule ule kukojoa, husikia maumivu, kwa sababu ile solution tape inaachia, inavimba ile. Sasa mtu anayetumia mkono anatumia nguvu, anachua kweli kweli, ndio maana tunasema kujiua kwa mkono. Sasa yule anayefanya ile masturbation kisawasawa, wenyewe wataalamu wanasema kikishasimama kidhakari cha mwanaume yankusu aqluhu, akili yake imeruzi. Hakuna, si unajua mwanaume ana vichwa viwili, kichwa cha juu na kichwa cha chini, na havifanyi kazi kwa wakati mmoja. Cha juu kikifanya kazi, cha chini hakina kazi. Cha chini kikifanya kazi, cha juu mwehu, hakiko sawa. Si ndio hivyo eh? Ndio maana cha chini kama kinafanya kazi yake, mke pale ndio pa kukuibia. Baby, naomba uninunulie ndege. Haya, nitakununulia, hamna hata hujui kama hiyo hela unayo. Umeona eh? Sasa yule anayefanya masturbation, miongoni mwa hasara nyingi anazozipata, wazee wananielewa jambo hili, ile tepu inaachia ile matatizo ya mkojo uti uzimani hatari, yani unaingizwa spoko hivi hivi, la sivyo utakufa. Yani fikiria wewe susta, ile fries zipu ile ukijibana, angalia mziki wake. Kila alopata tatizo la mkojo, hii habari anaijua. Unalia kama mtoto, ila dokta, umeshavimba mpaka uso, mkojo huo unatafuta pa kutokea, unaona mchezo. Maana mkojo haucheleweshwi mabwana, ili kosa. Ndio maana sheria za fikihi, la sala inda khabathan, hana sala mwenye haja mbili. Yani kama unakuja hapa, ngoja nswali afu nitakojoa, sala hamna. Uislamu unaambia kakojoe kwanza afu njoo uswali. Swala yetu inaanziaga kule, kwa sababu mkojo kuuzuia hatari. Hata ukibanwa sana na mkojo, imekubana mpaka meno yanauma, kisha baadaye ukienda kukojoa unatoka pale pale mkojo hautoki, uliko ushapenya, unatafuta sehemu ya kwenda. Yaani mkojo balaa. Ndio maana wale watu wanaofanyiwa dialysis figo, tobolewa hapa hapa, au anatobolewa maskini hapa au hapa, maanake mkojo umeblock, ndio ile tumbo linajaa. Mtu wa figo akojoi, na kwa siku anaambiwa ile robo lita igawe mara nne kama vijiko tu vya maji, hawanywe maji wale, kunywa ufe sasa hivi, kunywa ufe sasa hivi. Kwa hiyo masturbation ni hatua ya ukuaji, wanasema. Ni ngumu mtu kutokupitia, lakini inawezekana bana, kwa sababu hasara ya mwanzo mkojo utu uzimani, isubiri hiyo. Hasara ya pili, zile sensa unaziua, kwa hiyo safari yako unaenda faster au unakuwa legelege. Mimi ninazo dawa za kina baba, wallahi asilimia kubwa wanaokuja kununua kwangu vijana wadogo, hata hawajaoa, yani hawajaoa, hawajiwezi taabani. Kijana wa zamani amshike mwanamke mkono, eti amshike hivi, turubai lote limesimama namna hii. Vijana wa zamani. Na ishara ya baba akilala, inatakiwa usiku wa manane umelala, takiwa kiungo kisimame. Umeelewa vizuri? Umefeli hapo, ukiamka tu itakiwa kiungo kimesimama kweli kweli, ndo afya ya baba. Yaani mtoto wako sasa hivi ukimtizama, mbona sielewi, ndo uelewi kweli hivyo ujue. Kijana wa sasa hivi Sio anamshika mkono mwanamke, wanakumbatiana afu flati, hamna chochote. Athari hizi, athari mbaya sana. Sasa ninachotaka kukisema kuhusiana na huu ukeketaji, tunakeketa vibaya mpaka watu wanakufa viwembe. Kwa hiyo kifupi, jamii ya Kiarabu, mimi nimefanya translator sana, tarjama ya wageni wa nje, karibia wanawake wengi Saudia, Masri, hiyo kitu imefanyika sana. Labda wale wenye umri kama sisi ndio ishazuia, sio serikali hapa tu, kote ulimwenguni imezuia, kwa sababu watu wanafanya kienyeji yenyeji. Lakini enzi hizo yalikuwemo, na faida zake ni kumpunguza tabu mwanamke, lakini sio kuondosha asili. Sasa nitaka kusema miongoni mwa athari za kukeketa kuna athari zake. Ya mwanzo, mtu aliokeketwa akienda kuzaa anachanika msamba sana, alafu aurudi Yani mwanamke vile anavyolia akiwa na ahli yake, hata siku ya kwenda kujifungua analia vile vile. Vile anavyolia si kwamba ni uchungu, ndo hisia zile. Ndo hisia zile. Japo kuna muda ukifika kulia kile kilio hakitoki tena. Kwa unamkuta mwanamke uchungu haujaanza, lakini makelele, oi, yani ni hisia ile, si kwamba ni maumivu, ni hisia, ndo Mungu kaumba hivyo. Sasa yule ambaye ameondoshwa sehemu yake cha mwanzo anachanika sana, kwa hiyo anapata tabu sana uzazi. Sasa nilipokuwa nakuja, mwanamke yote aliotairiwa hana makeke yote kwa mumewe, hata siku moja hawezi kukutumia message za saizi mume wangu, za mchana. Kwa kifupi hana wivu, hilo ndo ulielewe. Alafu huyu hana tabu, afya yake imesha miss, hana wivu. Ingia na mwanamke nyumbani wala ashtuki. Wewe unasema mashallah, nimepata mke mwema, kapoa huyo. Lakini mwanamke ambaye sifa yake ipo kama vile ana tabu, mwanamke ambaye hakutairiwa ana wivu mbaya, ana tabu, ana usumbufu. Sasa huyo ndo mwanamke mzuri. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hasa mabinti wenyewe anasema wa 2000 si mchezo. Kama wewe ni mzee ukiwaoa hao wadogo jipange, wana tabu zao hatari. Sasa mwanaume ili uwaweze hao mabinti ni subira tu, hamna kitu chengine. Subira ni ngumu, lakini ni bora, na zile tabu zao ndo upendo wetu sisi. Kwa hiyo makaka, msiwe kama wao wanawake, tuwavumilie, tusiwarudishe watoto wa watu majumbani, tuwavumilie. We mtendee wema tu, dakika mbili nyingi yashabadilika, we nenda hivyo hivyo. Na kuna ujira mkubwa kuwavumilia wanawake. Kwanza ni ibada. Nikikwambia utake usitake ndo hivyo. Hakuna mwanamke asosumbua. Mtume wa Mwenyezi Mungu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesumbuliwa na wanawake, wallahi hakuna mfano. Ni ile mtume tu kiutu uzima, lakini hata mchozi ungemtoka. We Mama Aisha kweli, Mama Aisha hadithi zote zozisoma. Wewe unamjua Mama Aisha mtoto wa nani? Ufikiri ni mtoto wa mzee Kitunguu? Wapi? Mtoto wa khalifa huyu. Mtoto wa khalifa. Anakuja kufanya mtiti fujo mbele ya mtume, kwa sababu yeye ndi siku yake, zamu yake ya chakula. Mwingine sikajiongeza kaleta matunda bwana, pasua ile sahani, piga piga mateke mbele ya masahaba. Wewe unaona mchezo? Vurugu ile na maneno tena, akome asije miguu kama nini. Sahabia huyo, mtu wa peponi huyo, anasema hivyo, wivu umempanda. Masahaba wenyewe anasema aisee, mtoto wa Abubakar kazidi bwana hapa, hamuogopi hata mwamba. Ushe unaishiaga huku huku msikitini. Yaani wewe ukitaka ueshe mpaka huko, wewe umekwisha. Ushe na uimamu hapa hapa tu, wallahi hapa hapa tu. Basi Mtume alinyanyua mdomo akasema, ghira au ghayura ummikum hadha, huu ni wivu wa mama yenu, yaishie hapa hapa. Lakini yamefika mpaka bombomu, yamesambazwa. Mama Aisha katupa sahani.
Anapita Saida Sauda ni mfupi, Swafia mnene kidogo mfupi. Yaani ile anapita mle mle tu nyumbani mwa Mtume, kapita tu pale, Mama Aisha kaponda, kimbirikimo kile. Hebu angalia maneno haya. Mtume ambia, ya Aisha, hili neno lako kama lingetemwa katika bahari, taghayyarat ma'u, maji yote yangechafuka. Umesema neno zito sana, si kuponda kwa usengenyi namna hiyo. Hakusema kwa nia nzuri, alisema kwa nia mbaya. Kwa hiyo ile kupondana pondana katika ukewenza ni kawaida, tuvumilie, tuvumiliane. Sisi wanaume ndo tuko sawa, sisi wanaume tuko sawa. Na mkimwona mtu kila siku anaoa anaacha, msimuozeshe, hana uvumilivu, msimpe mke. Tumeelewana vizuri? We kila siku unaacha tu, wa nini wewe? Mnenda zako huko kajifunze kwanza subira. Kwa hiyo tujifunze kuwavumilia, kuwapuuzia wanawake, lakini usiongeze mke kwa sababu kakuzingua, hapo utachemsha na mjini utahama. We ongeza mke kwa matamaa yako mengine, lakini usiseme ufikiri mimi sio inaenda kuoa mwingine, umeshafeli. Na ndoa anazishika Allah. Hata sisi walimu wa dini, yani unafikia pahala ule upeo wa kufikiri umeisha. Unajua nilichokisoma mimi, na wallahi nasema ni kweli, iko makama ya Mtume Muhammad. Yani nilichogundua, mwanamke ana siku zake na nyingine sio zake. Awe kwenye siku zake baba, utaisoma namba. Anaweza akafikia stage amna ugomvi, anakuambia wazi wazi, mimi na wewe tumalizane, naona bora uniache tu, hakuna muafaka. Kwanza hapo unachanganikiwa. Si unajua mwanaume ukiombea talaka kwanza unakuwa kama piritoni. Kwanza wewe unasemaje? Sisemi hivi, nataka niondoke kwetu. Hapo umelegea. Kwani kuna nini? Kuna shida gani? Unarudi nyuma kidogo. Basi kale kipindi kakipita, hali inakuwa shwari kabisa. Sasa kwa maana hiyo, ukiona nyumbani mambo yametibuka, usiwe mwepesi kuyasema sema, usiseme, nyamaza kidogo, yatapita. Sio ndo mtaa mzima kila mtu unamtaka ushauri. Shehe, yule mwanamke unaonaje, nimwache au nisimwache? Leo hatujalala kabisa. Huo utakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, wale ambao nimesema hivyo, dakika chache tunaenda kupe, au niseme hapa hapa, msinifuate sasa hivi. Wale ambao walikuwa wanahitaji nusra ya kuoa, wanasema hivi, Ijumaa nitaenda kuweka pembeni namba wale watu ambao wote walikuwa wanasema wanataka kuoa na waliniomba ahadi hiyo. Inshallah kila Ijumaa sisi, kama hampajui kwetu, shekhe wetu atakuja Ijumaa, mwadhini wetu, ongozaneni naye, lakini msije msikiti mzima mkajua mimi nimewajaza nyumbani. Msikiti mzima sina, kama watu 5 au 10 tuanze nao. Mtakuja pale Ijumaa, alafu kila mmoja nitamuunganisha na mtu wake. Na mimi nimeambiwa tushenitafutie mchumba, kwa hiyo pia vile vile mengine utajiongeza mwenyewe. Ila kitu kimoja tukome, maanake unao mtihani, unamkuta mwanamke anakupigia simu, she. Unajua mtu akipatikana msikitini wanajua shehe moja kwa moja. Hivi yule ulionipa ni shehe au shehena? Anaambia tuonane kwanza, simuelewi elewi. Maana anambia nitumie picha umekaa hivi. Shehe, dini inafaa? Nikamwambia danganywa ukaliwe, sio mtu huyo. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. La mwisho baada ya dua nimelikumbuka, katika hao wapo Wasomali kidogo na wako Waarabu kidogo, lakini jiongeze wewe mwenyewe, si unajua anakufaa yupi au vipi? Unamtaka wadawa kijijini, utajua mwenyewe.